Tunatambua hali za maisha za wananchi wetu hasa katika kuhudumia swala zima la elimu. Hatujaweza kuwafikia wote, lakini tunataka tutumie hafla hii kuwa ni chagizo la watu wengine wenye moyo wa namna hiyo waweze kuwaona hawa watoto ili washiriki vizuri katika mchakato mzima wa elimu. Lakini kubwa zaidi, niweze kutumia nafasi hii kuwapa ujumbe wananchi wa Chigongwe na kata zingine, lakini kwa kupitia hafla hii, Mheshimiwa Diwani utakuwa ni shahidi hapa. Tunasumbuka sana na tatizo la uandikishaji mdogo wa watoto kuingia darasa la kwanza. Kwa bahati mbaya sana, tumekuwa na tabia ya kuwalaumu watoto kwamba watoto hawapendi shule. Nguvu zetu za kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Kamwe tusijifiche katika kivuli cha watoto watoro, watoto wasiotaka shule. Kama mzazi anataka shule, kama jamii inaipenda shule, hakuna namna yoyote mtoto ataacha kwenda shule. Na kama wazazi hawataki shule, jamii haitaki shule, hakuna mtoto atakayefanikiwa kufanya hivyo. Kwamba tuwabane wazazi, tuwabane wanajamii kuhakikisha watoto wetu wanakwenda shule. Tukifanya hivyo tutafanikiwa. Sasa hivi kumeanzishwa utaratibu, sio umoja tena wa walimu na wafanyakazi na wazazi, bali ushirikiano baina ya walimu na wazazi katika kuhakikisha kwamba tunaimarisha taaluma katika shule katika maeneo husika. Hata bodi za shule badala ya kuelekeza asilimia kubwa sana ya shughuli zao kwenye ujenzi na kadhalika, ndiyo mnafanya vizuri, lakini hebu tuigeukie taaluma, hebu tuende darasani. Mtoto wa leo katika mazingira tulionayo yuko katika dunia tatu tofauti. Yuko katika dunia ya shule, shule ambayo haina uhusiano wa karibu na wazazi, ambayo ni dunia nyingine, na jamii na yenyewe ni dunia nyingine. Hizi dunia tatu zote tukizileta pamoja kwa faida ya shule, hawa watoto watasoma. Mahususi kwa Chigongwe, ni kuahidi Mheshimiwa Diwani, hii shule shikizi hii mwezi wa 7, Mungu anapotupa majaliwa, tutaanza kuitumia, kwa sababu halmashauri tayari imetenga fedha ya kumalizia. Sasa hivi tunagawa, tunaleta pesa mwisho wa mwezi huu kwa ajili ya umaliziwaji wa vyoo. Tunataka watoto wale tuwapunguzie umbali wa kilomita 8 hadi 9 wanazotembea kila asubuhi kufikia kilomita 4 au 3 tu asubuhi. Tuone watoto kama watatoroka, tuone watoto kama wataacha masomo, tuone kama watasinzia darasani. Lakini kwenu wazazi, kwani ukimpa mtoto chakula, kwani ukichangia chakula cha mtoto anapokuwa shuleni utachangia kingine shuleni? Hapana. Chakula utachangia mtoto pia shuleni ni hicho hicho ambacho ungempa mchana wake kama baki nyumbani. Kwa hiyo tutafuatilia kwa karibu hizi shughuli kuhakikisha kwamba watoto wanakwenda shule. Leo hii wananchi wa Chigongwe na maendeleo yote mlionayo hapa, watoto hawa waliopo hapa na maendeleo yote na hali yote walionayo, hawawezi wote akafunga safari kwenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa yale anayofanya. Tunaweza tukamshukuru Mheshimiwa Rais pale pale tulipo, tukaunga mkono juhudi zake alizofanya.
Diwani, hebu niandikie vizuri.
Nitakapokuja na roli tupu hapa nikitaka twende kutafuta mchanga kwa ajili ya tofali, naomba mniunge mkono.
Naitwa Grace John.
Nitakapokuja na saruji hapa, ninataka nguvu kazi tutengeze tofali, naomba mkono. Itakuwa ni fedheha, itakuwa ni fedheha kubwa sana. Mchanga tunao, nguvu kazi tunayo, mawe tunayo, tunakwenda kutafuta fundi Dodoma mjini na sisi tunakwenda kufanya vibarua vya kutuingizia pesa. Hapana. Hii tutakataa, hii tutakataa, na ikibidi tujiwekee sheria ndogo ndogo, tutafanya vile kwa ulazima wa kuwasaidia hawa wanafunzi. Kwa hiyo nawaomba wananchi hapa muwe na ule moyo wa kijamii wa kujiletea maendeleo.
Vya kuletwa vina masharti yake wakati mwingine. Hebu tujisikie fahari kujenga shule zetu, tuseme hii shule inaitwa Mtemi Mazengo, hii inaitwa Mtemi Chiburunje, hii inaitwa Mtemi Machera.
Medicina medicine.
Humu humu tuweze kusaidiana, tuweze kujenga moyo wa kusaidiana katika hili. Maendeleo mazuri ambayo tutajivunia na yaliyoendelevu ni yale tutakayochangia sisi kwa sehemu kubwa, tukitegemea kuna mtu mwingine atafanya hivyo.
Hapa saini si tena.
La tatu na la mwisho, enyi wazazi mnaosema kwa nini nimpeleke mtoto shule, mbona aliyefaulu naye yuko hapa kijijini? Shule, unapopata fursa ya kwenda shule, si kwa sababu ya kupata kazi tu, sio kwa sababu ya kupata ajira. Shule itakusaidia kujitambua mapema. Kwa hiyo tuache kupata visingizio kwamba mbona hata waliofaulu wapo humu mitaani. Hapana, tusiwanyime watoto haki. Hii haki ya kwenda shule ni haki ya mtoto, sio haki yako wewe, lakini wewe ni wajibu wako mzazi.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuturuzuku afya njema na kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo. Pia napenda kushukuru uongozi wa Jiji la Dodoma kupitia kwa mkurugenzi ndugu yetu Joseph Mafuru kwa kutupa heshima ya kumwakilisha katika shughuli hii ya kumpongeza ama kumshukuru mgeni rasmi Mheshimiwa Diwani wa Jimbo la Kinondoni Mama Grace John Mwashala kwa kuonyesha moyo wa uzalendo wenye mguso mkubwa kwa watoto wa kata ya Chigongwe yenye shule za Msembeta, Chigongwe na Ng'ambala. Umetoa msaada wa sare kwa wanafunzi 90 wanaoishi katika mazingira magumu ama kaya maskini. Kwa kila shule imepata mgao wa sare 30 ambapo umetoa kaputula na mashati kwa wavulana na sketi na mashati kwa wasichana. Sambamba na kutoa msaada wa sare za wanafunzi, umewagusa kundi maalum la wazee 85 wenye uhitaji wa msaada wa nguo za kujistiri wanaoishi mazingira magumu. Umewapa wanaume na wanawake wazee mashuka, suruali, mashati, gauni, kanga, sweta na nguo nyingine nyingi ambazo zitawasaidia kujistiri na kuona kuwa wamethaminiwa na kupendwa na jamii inayowazunguka. Hivyo wanasema wanakushukuru kwa zawadi kubwa ambayo hawajawahi kupata kutoka kwa watu wengine. Kwa jambo hili kubwa ulilofanya, wananchi wa Chigongwe wanakushukuru sana. Wanakuahidi kuwa msaada huu wa wanafunzi umewapa faraja na moyo wa kuipenda shule na kufurahia masomo na mahudhurio yao yatakuwa mazuri na kupunguza utoro. Pamoja na wazee wamekushukuru sana, wanasema wanakuombea sana kwa Mungu azidi kukubariki ili uendelee kuwakumbuka. Pamoja na mazuri uliyoyafanya katika halmashauri yetu ya Jiji la Dodoma, tunaomba usituchoke tutakapokuomba tena msaada, kwani naamini umejionea mwenyewe watoto wetu baadhi wanaoishi mazingira magumu, wanatembea bila viatu na pia wanahitaji kuwezeshwa katika vifaa vya kitaaluma, kalamu, madaftari na mabegi ya shule. Hata na wanafunzi wa shule zingine za Dodoma Jiji wanahitaji msaada wako kwa hali na mali.
Ninasema nilicholeta ni kidogo. Ninaamini watoto sio 30, ni watoto kama 100 na kitu. Ukweli nilicholeta ni kidogo, lakini na mimi watu wanavyoongea hapa na wananisikiliza, nitakwenda tena kuingia mitini kuomba, maana mimi kama mimi siwezi. Lakini mimi pia naomba watu wengine wanisaidie. Naamini wanaponisikia hapa nikiongea na ukiangalia hali ya watoto, nitapokwenda kugonga mlango watanifungulia. Kwa maombi yangu kwenu ni kuwa bado mzidi kuniombea ili niweze na mimi nikapate tena nije niwarudie tena. Kwa sababu unaona sijafanya kitu. Nikiangalia hali yenyewe viatu ni hivyo. Lakini sitasema lolote kwa leo, nisema jamani, pokeeni kichwa kidogo. Mungu akitusaidia tena tutaonana tena. Asanteni kwa kunisikiliza.